Njugush mwenyewe alithibitisha kwamba yeye na Celestine Ndinda waliamua kuachana. This is not a failed relationship. This is a relationship that lived, grew and reached a point ambapo continuation haikuwa sawa tena. Maybe the problem si wao. Maybe the problem ni sisi, vile tunaangalia relationships, we idolize couples, tunaweka expectations unrealistic, tunafikiria kama inaonekana perfect basi iko perfect. A couple that many people looked up to wali build brand, wali build family, wali build consistency for years. Then out of the blue, reality inaingia quietly. Timothy Kimani na Celestine Ndinda wameachana. No chaos, no online fights, no exposing each other. So the real question si tu what happened. The real question ni what does this tell us about relationships za siku hizi? Stay with me. Karibu sana Moto TV Kenya. This is Moto TV Trends, ambapo hatukuletei tu headlines. We break them down mpaka uelewe reality yake. Mimi ni Ogaro Brian Osoro na leo hatuangalii tu breakup ya celebrity, tunaangalia psychology ya love, pressure ya public life na the truth behind what we call couple goals. Before we go deeper, make sure umesubscribe, like this video, drop your comment, unadhani nini ilienda wrong, and share this with someone who needs to hear this perspective. Follow Moto TV Kenya across all platforms at Moto TV Kenya Official because hapa tunajenga movement ya ukweli. Sasa tuanze na facts bila kuongeza chumvi. Njugush mwenyewe alithibitisha kwamba yeye na Celestine Ndinda waliamua kuachana, na hii haikuwa decision ya haraka. Walikuwa already wameachana tangu 2025, wakaamua ku keep it private for some time, meaning hii ni kitu ilifikiriwa, ilipangwa na ilieleweka. They emphasized it was mutual, respectful, and right now they are focused on co-parenting. Hakuna blame game, hakuna accusations. That alone inakuonyesha this was not emotional chaos. It was a controlled, mature decision. Lakini sasa, why did this hit people so hard? Because watu hawakuwa wanaona tu relationship, walikuwa wanaona symbol. These two represented consistency, growth together, clean content, family values. Walikuwa mfano wa kusema unaweza kuwa successful, unaweza kuwa in love, mnaweza build together bila drama. So when that kind of image breaks, people don't just react, they feel shaken internally. Na hapa ndipo tunafika kwa real analysis. Kuna difference kubwa sana between reality na perception. Social media is a highlight reel. Unaonyesha best moments, best energy, best version ya relationship. Lakini behind the scenes kuna real life, stress, tofauti za growth, communication struggles, silent changes. Both can exist at the same time. Unaweza kuona couple iko happy online, lakini internally kuna distance inaendelea polepole pole. Another thing people don't really talk about enough is growth. After years, na hapa tunaongelea over a decade, people change, priorities zinabadilika, mindset inabadilika, direction ya life inaweza shift, na sometimes hakuna mtu amekosea, hakuna betrayal. Ni tu kwamba you are no longer aligned the same way. That is one of the hardest truths about relationships. People don't always fall apart dramatically. Sometimes they grow apart quietly. Now add another layer. Hii haikuwa tu relationship, ilikuwa brand, content, shows, biashara, endorsements. Love yao ilikuwa part ya business ecosystem. So imagine being in a situation where things are changing internally, but externally kuna audience, kuna income, kuna expectations. That creates a very complex pressure. You start asking yourself, are we staying because of love or because of what we've built together? And that tension inaweza kuwa very heavy. Na ndio maana hii story inakuwa deeper kuliko kawaida, because instead of drama walichagua discipline. Hakuna mtu ameenda online kulia, hakuna mtu ameanza kusema this is what happened, hakuna character assassination. In a world where people monetize pain for attention, wao walichagua dignity. That is very rare. Lakini sasa to address kitu muhimu, rumors. Kuna stories mingi online, cheating, betrayal, hidden issues. But truth ni hakuna kitu imeconfirmiwa publicly. Na hapa ndipo watu wengi hukosea. Tunataka explanation ya haraka, tunataka drama, Tunataka sababu clear, lakini sometimes life haiko hivyo. Sometimes people just reach a point ambapo continuing together is no longer the healthiest option, and that is it. Na hii inatufundisha something powerful sana. Maybe the problem si wao, maybe the problem ni sisi, vile tunaangalia relationships, we idolize couples, tunaweka expectations unrealistic, tunafikiria kama inaonekana perfect basi iko perfect, but reality is more complex than that. Also, let's be honest, part of the shock ilitoka kwa fact kwamba watu wengi walikuwa emotionally invested kwa relationship yao. Ilikuwa almost kama reference point ya kusema hivi ndivyo love inafaa kuwa. So when it ends, ina feel personal kidogo, inauliza swali, if even them didn't last, what about us? Lakini hiyo ni wrong way ya kuangalia. Kila relationship iko na context yake, challenges zake na journey yake. Sasa tuje upande wa future. Realistically speaking, hii si mwisho wao. Njugush bado ana brand strong sana, loyal audience, consistency ambayo ameprove over the years. Celestine pia ana presence yake, influence yake na uwezo wake binafsi. So kila ambacho tuko likely to see ni evolution, less couple content, more individual identity, possible different directions but still strong individuality. This is not collapse, it's repositioning. Na mwisho kabisa, hii ndiyo takeaway kubwa. This is not a failed relationship. This is a relationship that lived, grew and reached a point ambapo continuation haikuwa sawa tena. Walichagua kumaliza with respect, na hiyo ni level ya maturity ambayo watu wengi hawafiki. At the end of the day, hawa ni binadamu kama sisi tu, wanapitia life, wanabadilika, wanajifunza, na sometimes love haishii kwa ugomvi, inaishia kwa understanding. Na hiyo pia ni form ya success, hata kama watu wengi hawaoni hivyo. Sasa nataka kusikia kutoka kwako. Do you still believe in couple goals? Ama tunafaa kuanza kuangalia relationships differently? Would you choose to stay and fight or leave peacefully when things change? Drop your thoughts down below in the comments. Let's have a real conversation. Don't forget to subscribe, like and share this video na follow at Moto TV Kenya Official across all platforms. Mimi ni Ogaro Brian Osoro na hii ni Moto TV Trends, mahali ambapo tunaangalia story beyond the surface. See you on the next one.